Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Habari Kwanza, lakini awali ya yote tu nikukumbushe kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani lakini pia nje ya mipaka ya nchi yetu. Leo imekuwa siku mbaya sana hasa kwa tasnia hii ya uigizaji kwa upande wa vichekesho, lakini pia sio kwa upande tu wa vichekesho, lakini pia ni watu wote ambao tulikuwa tuna mapenzi ya dhati kwa msanii Erick Kisauti kama alivyokuwa anavyofahamika, lakini pia wengi tunamfahamu kwa neno lake maarufu hivyo hivyo. Taarifa ambazo zimekuwa zikipita katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, Facebook, Twitter ni kuhusu msanii huyu kufariki. Sasa kumekuwa na maneno mbalimbali kwamba nini ambacho kimesababisha kifo chake, nini ambacho kimesababisha Erick Kisauti maarufu kama hivyo hivyo kufariki, na watu wengi wamekuwa wakiongea mambo mbalimbali labda yamefichwa kuhusu kifo chake, maana hata ambaye ametoa taarifa kuhusu ya kifo chake hajaongea wazi kwamba nini ambacho kimemuua. Leo asubuhi baada ya kifo chake, mchekeshaji maarufu Mkojani ameongelea swala zima la kuhusu kifo cha Erick Kisauti, lakini katika kuongea kwake kote huko hajataja nini ambacho kikubwa kimesababisha kifo cha Erick Kisauti. Kama ilivyoandikwa leo asubuhi katika mitandao ya kijamii ambapo Mkojani ameandika sana kuhusu hizi habari za kifo cha Erick Kisauti. Kumekuwa na maneno mbalimbali. Sasa kama sisi Habari Kwanza tukaona tutafute ukweli wa haya mambo kwamba ni kweli hili swala la Erick Kisauti, lakini tusome tu kwamba mtandaoni kwamba hii issue ilikaaje na nane na Mkojani alianzaje kutoa taarifa hii. Hapa aliandika kusema kwamba wasanii wa vichekesho tunasikitika kutangaza kifo cha msanii mwenzetu Erick hivyo hivyo kilichotokea asubuhi ya leo tarehe 17 mwezi wa 8 2022. Mchekeshaji Mkojani amethibitisha taarifa hiyo akisema sasa hivi wasanii wanaelekea Kibaha na kujua taratibu za familia kuhusu mazishi. Na mwili unasemekana kwamba mpaka sasa hivi Mkojani amethibitisha mwili wa Erick Kisauti upo nyumbani kwa dada yake Kibaha. Lakini sisi Habari Kwanza tukaona tuangalie kwamba watu wanaliongeleaje hili swala la Eric kupoteza uhai wake katika hii kipindi ambacho watu wengi walikuwa wanatamani arudi sana na aonekane kwenye runinga zetu kwamba kwa uchekeshaji wake ule wa hivyo hivyo. Hapa kuna Kabadi William katika ukurasa wa komenti ameandika kwamba kifo chake kimetushtua sana na tunahitaji kujua nini ambacho kimemuua. Lakini pia hapa kuna Jimson Natson naye anasema kwamba imekuwa ni kwa haraka sana kupata taarifa hizi, ila tunachojiuliza nini ambacho kimejificha na mbona watu wanaotangaza taarifa hizi hawajatoa sababu zilizomuua. Nini ambacho kimejificha? Tunahitaji kupata taarifa za msanii wetu, mchekeshaji wetu. Lakini pia kuna mwingine hapa, Baraka Johannes anasema kifo hiki kimetuhuzunisha sana, kwanza tukikumbuka ucheshi wake na jinsi anavyoongea. Ameweka hivyo. Lakini pia kuna wengine wameweka emoji hapa za kulia akionyesha jinsi gani wameumizwa sana na kifo hichi. Lakini pia kuna mmoja hapa anaitwa Elibariki Kajivo anasema inasikitisha sana tena sana kupoteza kijana ambaye bado ana nguvu ya kufanya kazi na kuzidi kutufurahisha kwa ucheshi wake. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimewekwa na watu wengi wao wakihitaji kufahamu nini ambacho kimesababisha hasa Erick Kisauti au maarufu kama hivyo hivyo kimondoe duniani. Sisi kama Habari Kwanza tumeona tusiwachoyo, tutaendelea kuleta habari mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusu kifo chake na ukweli kuhusu kifo chake. Hii ni Habari Kwanza, endelea kufuatilia Habari Kwanza.